Tuko line.
Toxic traits for children towards parents.
Parent. Kuchukua parent tu moja.
Yeah. See, now other parents will also relate. Not knowing the right time to ask me about things. Read the room. Read the mood.
Mi na readingi.
No, you don't. You are the most terrible child in reading the mood of your parent.
Una
The person mwenye anakuanga very sensitive na kuread mood yangu anakuanga ni Ada. Ada nakanga nimekaa tu nimenyamaza nasikia, "Dad, nini mbaya? Dad, are you okay? Dad, nini mbaya?"
Kama jana.
Dad, mi ndio nakuulizanga hiyo.
Ada uniuliza, wewe uniuliza once in a while. Ada uniuliza all the time, mpaka niko zile, "Ada, I'm just quiet. I'm fine." Hapana, hauko sawa. Dad, nini mbaya? Like she's
Dad, una confuse Ada na mimi.
Nani mimi?
hapana, brother, I know you, man.
Oh my God.
Wewe timing yako inakuanga off.
Dad.
Nimekaa hivi saa ingine nimerelax. Mbia dad, nimejua una pesa lakini
Unaweza kunibuyia Rubik's Cube.
Dad. Mpaka you look at the grim look on his face, you just know this guy is just trying to rub me the wrong way. Na anaendelea uko tu zile, unamwangalia, unanyamaza. Dad, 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 hujanipea answer. You're like, this brother is 13. He knows the mood I'm in. He knows that I am insist.
Dad, nakuanga acha nijaribu tu nione.
Where? Wacha hiyo kujaribu, read the room. Okay, so that is one thing that kids do that people don't know.
Ah, dad. Kama si kwa example, mi na Liro lituchukulia simu juu ya storybook, hatukusoma na ulituambia tusome. Unasikia Liro amekuja. Anataka kukuuliza kama tunaweza kashika simu. Na tena uko kwa bad mood, uko kwa tuka bedroom. Unasikia tu Liro, "Dad. Na naweza shika simu."
Yeah, that's Liron for you. And then another thing that parents or myself, I don't like about children, pushing the envelope. The fact that your parent is quiet does not mean they don't know what you're doing, or does not mean that haujawakasirisha, or does not mean that they can punish you. Amenyamaza tu, anakupatia goodwill. Liron likes to push the goodwill. I took Liron's phone away. Liron asked me if he can use the laptop. I allowed Liron. Somehow, Liron ameenda sasa amepush envelope kwa laptop. So na kama naangalia matabs amefungua, vitu anafanya kwa laptop. Niko like, when will this boy learn? Liron ananiomba laptop, anataka kufanya Google class. Kitu anafanya huko si Google class.
Ah, ana wimbo.
Anasikiza wimbo za French huko.
Hizo from the Windows to downloading, from downloading,
Hiyo ilikuwa homework.
Kutengeneza game.
shut it. From downloading Roblox to other things huko. Niko zile, does this boy really know that he's still grounded? He does not need to use technology of any form. Ako huko. Yani he's just pushing the envelope. Unasema, wacha nisukume kidogo nione nini itafanyika. Wacha nisukume kidogo nini itafanyika. That part. Okay. Haya. Number 3. Not appreciating. Your parents really try. Like myself, I really try for you guys. But mtu anakuja anakuambia kitu kingine unamwangalia uko zile, why can't you just appreciate what you have? Brianna, "Dad, simu yangu, hii simu yangu, hii simu yangu, hii simu yangu. Dad, you know my phone, my phone." I'm like, first of all, you should be grateful you have a phone and it's a smartphone. Your brother and your sister, I already took their phones away. You still have your phone. Should be grateful. But I warn you, "Dad, your phone." Yes, I know. You need a better phone. I know. And if I had the money too, I would have already bought you a better phone. I don't actually lose anything by buying you a better phone. But I have not because. But look up, "Dad, Dad, you know this phone. You know this."
Tena dada ako, let me just do something for myself. Ameenda unapata amejiwekea new ama inaitwaje screen protector. Screen protector. Ako tu hapo.
Aya. Comes to also appreciating part. Ada ako na simu. Unapata simu ni chafu. Simu is so dirty on the screen. You're just like, can you appreciate what I've bought for you?
Ada na Brianna.
If you take care of it, I will want to buy you another one.
Screen ni chafu all the time. Unashangaa huyu mtoto alikuwa anashika simu na matope ama ni nini? Well, can you just have a clean phone? Just have a clean phone. Simu ni chafu uko zile. Same thing comes to school shoes za Liron. Nimembuyia juzi zile sneaker mpya. Na kwamba zinakujanga hapa zinakaa design nyingine, unaangalia tu hivi uko like, yani this boy does not appreciate.
Eh, walai.
Ni environment.
Same thing happens to school bag. No, but sometimes just try and be a little bit. Uko zile za huyu haizi appreciate.
Cleanliness.
Same thing happens to your school bags. Huko ndani kuna matakataka inakaa dustbin. Unaangalia uko like, these people surely, why can't you just appreciate?